Shule bila viatu mshaka funza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu.
Anasema hajakubali mpaka uchane mistari. Lazima hapa mimi sikuachi mpaka wape feva kidogo. Haya, tuendelee. Sasa naibu waziri, na wewe tunataka tuone bado humo au mambo yameshakwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri, karibu sana, utoe burudani kidogo, alafu utoe salamu za wizara, alafu nimkaribishe mgeni rasmi, waziri wa ulinzi, mama yetu Stergomena Tax. Karibu Mheshimiwa Mwinjuma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa kukua ule ilikuwa watu wakitaka kukuchonganisha wanakuletea mchanga puta. Sasa leo mzuri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa siputu. Eh? Haya, shika hii, inasikika. Eh bwana, mistari yote mbona yenyewe imepotea? Najua ana mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo. Bosi wa dunia yangu kanipa nguvu na ubongo, mwenye maamuzi ya mwisho angetaka angeniumba fungo. Mafala na midomo kavitete sote chao, wanaosema wenzao rudi angalia maisha yao. Wengine wanataka laki, wanaita watu maskini. Haki na waombea mabaya kama anavyoniombea mimi. Hata mtu wa roho ni malaika na naishi ataenda peponi, acha kuhukumu sio kazi yako. Wewe ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na hatujui kubwa za nani. Labda zako labda zangu sio kazi yetu, ni ya manani. Simwaze sana mimi, nawaza maisha yangu, sina hata mia ya urithi. Vyote hivi ni vya kwangu, mchanga shule bila viatu, mshaka funza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu.
Kwanza oye!